Karibu katika historia fupi ya rais wa zamani wa Zimbabwe Robert Mugabe, na historia hiyo inasomwa kwako nami Rebecca Mkisi. Robert Mugabe alizaliwa tarehe 21 mwezi Februari mwaka 1924 katika kijiji kilichokuwa karibu na mji mkuu wa sasa Harare, wakati huo ulijulikana kama Salisbury. Alisomea taaluma ya ualimu na anaaminika kuwa na jumla ya shahada 7 kutoka vyuo vikuu mbalimbali. Mwanasiasa huyo alipata umaarufu mkubwa kwa mara ya kwanza pale alipoongoza vita vya msituni dhidi ya wakoloni waliotawala Zimbabwe. Mugabe alikamatwa na kufungwa kwa kipindi cha miaka 10 kufuatia hotuba aliyoitoa mnamo mwaka 1964 iliyoghadhabisha wakoloni ambao waliitaja kuwa ya uchochezi. Aliachiliwa kutoka jela mnamo mwaka 1974 na kuingia kwenye siasa za kushinikiza Waingereza kusitisha utawala wao nchini humo. Baadaye Mugabe alitorokea nchi jirani ya Msumbiji na kurudi Zimbabwe mnamo mwaka 1979. Baada ya Zimbabwe kupata uhuru wake mwaka 1980, Mugabe alichukua nafasi ya waziri mkuu na kuendelea kuongoza nchi hiyo chini ya chama tawala cha ZANU-PF mpaka alipopinduliwa na jeshi mwaka 2017. Katika miaka ya mwanzo ya uongozi wake, Mugabe alisifika kwa upanuzi wa miundombinu na huduma za kijamii zikiwemo hospitali na shule za nchi hiyo. Hali kadhalika alishutumiwa kwamba aliwanyanyasa wapinzani wake wakiongozwa na kiongozi wa upinzani wakati huo Joshua Nkomo. Mugabe alichukua wadhifa wa urais mnamo mwaka 1987 baada ya nafasi ya waziri mkuu kuondolewa rasmi. Tangu wakati huo ameshinda uchaguzi mara nyingi licha ya kutajwa na wapinzani wake na waangalizi mbalimbali kama ulijawa na udanganyifu na usio wa haki na kweli. Aidha, mwanasiasa huyo mkongwe amekosolewa kwa kile wapinzani wake walichokiita kukatalia madarakani, kuwanyanyasa wapinzani wake wa kisiasa, kumfuta kazi makamu wake na kuunga mkono azma ya mke wake ya kutaka kuwa rais wa Zimbabwe, kati ya mambo mengi yaliyozua utata. Mke wa kwanza wa Mugabe, Sally Hayfron, mzao wa Ghana, alifariki mnamo mwaka 1992 kutokana na ugonjwa wa figo, ambapo Mugabe alimuoa mkewe wa sasa Grace Mugabe mnamo mwaka 1996. Robert Mugabe amefariki dunia akiwa na miaka 95 nchini Singapore alipokuwa akipokea matibabu kwa muda mrefu.